Bora hata nimekukuta hapa.
Kwani unaenda wapi sasa hivi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu?
Ndio.
Ah, basi hamna shida kwa sababu mimi hapa siwezi kurudi tena nyumbani mjomba wangu. Wewe ongea tu hapa hapa njiani wala hamna shida.
Mjomba, sasa tuzungumze hapa njiani.
Wewe zungumza mjomba wangu. Kwani usiponiambia mimi mjomba wako utamwambia nani mwingine?
Sawa mjomba, nilikuwa nakwambiaje? Mimi bwana nimepata mchumba mjomba.
Mchumba?
Ndio.
Mchumba unamaanisha chumba au mchumba? Hebu fafanua vizuri mimi nielewe.
Sio chumba mjomba, namaanisha kwamba nimepata mume.
Umepata mume?
Ndio.
Mjomba, nikuulize swali. Mjomba, kila siku mbona unaniletea wanaume wasioeleweka? Hivi wewe mjomba unacheza na hii dunia ama vipi? Hivi unacheza na hii dunia mjomba wangu? Kwa nini usiache hayo mambo ukamtumikia Mungu tu?
Hapana mjomba, huyu hapa sasa hivi sio kama hao wa mwanzo.
Hivi ni kwa nini wewe usiache hayo mambo yako yote ukaenda kanisani ukatubu na ukapata Mungu akakupa mume bora? Maana mume bora anatoka kwa Mungu na mke bora anatoka kwa Mungu. Kwa nini usiache mambo hayo yote ya dunia? Ya nini?
Mjomba, mimi nishachoka. Kila siku hivyo hivyo kwa Mungu kwa Mungu. Mimi nishachoka bwana mjomba. Nishakwambia nishampata huyo ndo huyo nimempata mimi nimesha.
Hata mimi nimesha kuchoka kwa sababu kila siku nimeshachoka idikati zako hizo hizo unaniletea kila siku. Unaniletea watu wasioeleweka unaokota okota njiani. Hivyo huoni unanitia aibu mimi mjomba wako? Watu watanionaje? Unaniangaliaje mimi mjomba?
Mjomba, sasa mimi nafanyaje? Mimi nimekuja kukwambia wewe. Sasa mimi ningeenda kumwambia nani sasa? Mjomba, mimi ndo nimekuja kukwambia wewe mjomba. Kwa nini unanifanyia hivyo? Sasa hata mamangu angekopa singenifanyia hivyo unavyonifanyia wewe mjomba.
Anakufanyia kwa sababu unavyovifanya sio vizuri. Hivi watu watano wakitusikiliza sasa watatuona sisi wewe. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo bwana mjomba? Na wewe jiheshimu bwana.
Mimi nafanyaje mjomba?
Ah, mimi sikuelewi kwa tabia zako unazozifanya, nimesha kuchoka sasa hivi mjomba wangu.
Mjomba, aki unavyonifanyia hivyo sio vizuri. Ingekuwa mamangu yupo hata singenifanyia hivyo unavyonifanyia wewe mjomba.
Kwa hiyo mamako angekubaliana na huo upuuzi unaofanya wewe, najua asingekubali dadangu, mimi namjua. Sasa unalia ni nini sasa hapo unalia? Unalia nikuhurumie kitu gani? Labda wewe unachoona mimi nimekosea.
Mjomba, sio upuuzi. Nisingekuja kukwambia pia ungelalamika. Nimekuja kukwambia pia unanilaumu. Mimi nafanyaje sasa? Nionee huruma mjomba. Sasa mimi nitafanyaje? Kila siku nitakuwa naleta hivyo hivyo, wewe hutaki. Mimi nitabaki na mume gani?
Eh bwana, mimi hiyo tabia yako unayoifanya nimeshaichoka. Mjomba, tutakuja kuuziana bure hapa mjomba, tuonekane wote hatuna maana. Umesikia wewe?
Nachoka mimi. Nakuja kukwambia wewe na wewe unani, yaani sijui hata nimwambie nani mimi? Nimwambie nani? Sasa kama hutaki.
Bwana we, mimi nimesema upuuzi wako upeleka huko na wala siku usiniambie mambo kama hayo, na ukiniambia mambo kama hayo mjomba, tutakorofishana.
Mjomba,
Bwana we, nenda huko, upuuzi wako upeleka huko, wala sitaki kusikiliza upuuzi wako tena huo. Na
lakini sio vizuri.
sio vizuri nini bana, mimi naondoka kwa sababu naona unachoongea hakieleweki na wala hakina mantiki kwangu. Naomba uende zako huko na usiniletee upuuzi wako, nitakuja kukukong'ota bure mwenzio sasa hivi. Shachoka bwana. Na nimesema usirudie tena kuja kwa upuuzi wako kama huo. Nenda huko nyumbani maana mimi sikuhitaji.